Wa in fi sharti wal jazai tajzimu fi'laini bila imtirai wa tilwuha ayun wa man wa mahma wa haythuma aidan wa ma wa idhma wa aina minhunna wa anna wa mata fahfadh jamia al-adawati ya fata. Wa zada qaumun ma faqalu imma wa aynama kama talau ayyamma taqulu in takhruj tusadif rushda wa aynama tadhhab tulaqi sa'da wa man yazur azurhu bittifaqi wa hakadha tasna'u fil bawaqi. Fahadhihi jawazimu al-af'ali jalawtuha manzumatan la'ali fahfadh uqita as-sahwa ma amlaytu amin wa qis ala al-madhkuri ma alghaytu. Na mlango wa mwisho babul bina. Thumma ta'allam anna fi ba'd al-kalim ma huwa mabniyun ala wad'in rusim fasakkanu min idh banawha wa ajal wa mudh walakin wa na'am wa kam wa hal wa dhumma fi al-ghayati min qablu wa min ba'du wa amma ba'du fafham wastabin wa haythuma thumma mundhu thumma nahnu wa qattu fahfadhha adaka al-lahnu amin. Wal fathu fi aina wa ayyana wa fi kayfa wa shattana wa rubba fa'rifi. Wa qad banaw ma rakabu min al-adad bifathi kulli minhuma hina yu'ad wa amsi mabniyun ala al-kasri fa in sughira sara mu'raban 'inda al-fatin wa jayri ay haqqan wa ha'ula'i ka'amsi fi al-kasri wa fi al-bina'i. Wa qila fi al-harbi nazali mithla ma qalu hadhami wa qatami fi ad-duma. Wa qad buni yaf'alan fi al-af'ali fama lahu mughayyirun bihali. Taqulu minhu an-nuqu yasrahna wa lam yaruhna illa lil-lihaqi bin-na'am. Fahadhihi amthilatun lima buni ja'ilatun da'iratun fil alsuni. Wa kullu mabniyin yakunu akhiruhu ala sawa'in fastami' ma adhkuruhu. Wa qad taqaddat mulhatu al-i'rabi muda'atan bada'i'a al-i'rabi fanzur ilayha nazara al-mustahsini wa ahsin adh-dhanna biha wa hassini. Wa in tajid 'ayban fasudda al-khalala fajalla man la fihi 'aybun wa 'ala. Walhamdulillahi ala ma awla fa ni'ma ma awla wa ni'ma al-mawla. Thumma as-salatu ba'da hamdi as-samadi ala an-nabiy al-mustafa Muhammadi wa alihi al-afadil al-akhyari man salakha al-layl min an-nahari thumma ala ashabihi wa itratihi wa tabi'i maqalihi wa sunnatihi. Hivi ndivyo mwenye Mulhatul Irabi alivyokimaliza kitabu chake. Faslun fi sharti wal jazai, kipambanuzi katika sharti na malipo. Na vitabu vingine wasema sharti wa jawabu sharti, sharti na majibu ya nini? Ya sharti. Yani sentence inaitwa tungo sharti katika Kiswahili. Si sentence moja, hizi ni sentence mbili zinazotengeneza mfumo mmoja wa maneno kwa kutegemeana. Ukiniamkia nitakuamkia, ukininunia nitakununia. Ni sentence mbili hizi, lakini zimetengenezwa kwamba ya pili haitatokea kama ile ya kwanza haikutokea. Ukija utanikuta. Kwa hivyo ukija ni sentence ya sharti, utanikuta ndio jaza au matokeo ya lile sharti. Asili ya tungo sharti ni sentence mbili zinazotegemeana. Ile ya pili inategemea kutokea ile ya kwanza. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu atakufanyieni upambanuzi katika mambo yenu. Kwa hivyo lifanyike la kwanza ili la pili lipatikane. Waingereza wanaita conditional sentence, tungo sharti. Tumefahamiana? Ndio tunataka kuizungumza sasa. Inatumia if wakati mwingine vile vile na vitu vingine. Hadha, pamoja na haya tuliyosema, wa in, na hii in fi sharti, katika sharti, wal jazai, na katika malipo ya sharti, tajzimu fi'laini, inasababisha jazmu katika vitendo viwili bila mtirai, pasina ubishi wowote. Kitendo cha kwanza kitakuwa majzum na cha pili kitakuwa majzum, vyote viwili vitapata irabu namna moja, kile cha sharti na kile matokeo ya nini ya sharti, vyote vitachukua hukumu Hukumu moja. Ikiwa jazmu ni kwa sakna, kitakachostahili sakna kitapata sakna. Ikiwa jazmu ni kwa kuondolewa harfu illa, itaondolewa harfu illa kwa kile kinachostahili kuondolewa harfu illa. Ikiwa ni kuondoa nuni, kitaondolewa nuni kile kinachostahili kuondolewa nini? Nuni. Kila mmoja atapata jazmu kwa namna anavyostahili. Narudia, hadha, haya tulioshasema yote yamefahamika. Wa inna in fi sharti wal jazai, katika sharti na malipo au matokeo ya sharti, tajzimu fi'laini, inasababisha jazmu katika vitendo viwili bila mtirai, pasina ubishi wowote, usishindane. Watilwuha, na inayoifuata in tilu, ndo ile walqamari idha talaha, tala kufuata. Wattabau ma tatlu shayatin wa ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nasa sihra wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Maruta. Na hii tala katika lugha ya Kiarabu ina maana hizo mbili kubwa, lakini maana yake ya msingi ni moja tu, kwamba neno kufuata jingine. Washamsi wa duhaha walqamari idha talaha, na hapa kwa jua na mwangaza wake wa mapema, yani asubuhi ndio duha, na mwezi unapolifuata hilo jua. Tala ni kufuata tu, lakini maana ya pili, utlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, soma. Tala ya pili ni kusoma. Wa an atlua alqur'ana, tilawatul Qur'an ni kusoma Qur'an. Sasa hii maana ya pili ya kusoma nayo asili yake ni kufuata, kwa sababu anayesoma anazifuata zile herufi. Hadha wa in fi sharti wal jazai tajzimu fi'laini bila mtirai, yale macho yake yanazifuata zile herufi, na kama kahifadhi basi anasoma kwa kufuata, likitoka neno hili linakuja hili, likitoka neno hili linakuja hili. Kwa hivyo bado tala nayo ni kufuata, lakini kwa namna ya kusoma. Na ile tala ya asili ndio kufuata jambo baada ya jambo jingine. Watilwuha, na kifuasi chake ayu, inakuja ayu in, na inakuja ayu in, manake ikiwa jambo halijatokea, ikiwa. Tofauti na idha. Idha manake itakapokuwa. Kwenye idha kuna matumaini ya kutokea jambo, kwenye in inawezekana litokee, inawezekana lisitokee. Ndio siku moja yule Abdul Hamid Kishki wa Misri alimjibu mtu mmoja wa dini nyingine aliyetaka kuikosoa Qur'ani pale aliponukuu aya, ni Mwarabu lakini si Muislamu, akasema Qur'ani inasema qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, waambie ikiwa mwingi wa rehma ana mtoto basi mie ndio wa kwanza kumwabudu. Kwa hivyo akamwambia Kishki kwamba Kishki yule sio huyu Kishki mnemjua nyinyi, yule Kishki wa Misri mwenyewe original, sio huyu wa kupaka, yule original. Ndio mtu akipata umaarufu si watu wengine tena wanapewa jina lake, si kosa, lakini sasa tunamzungumza yule wa asili. Akasema unaona Qur'ani inasema in kana lirrahmani waladun, ikiwa mwingi wa rehema na mtoto, kwa hivyo Mungu anaweza kuwa na mtoto. Akaambia hujui Kiarabu, Qur'ani haijasema idha kana lirrahmani waladun, imesema in kana lirrahmani waladun. Idha ndio inayoonyesha kuwa jambo linawezekana kutokea, in haionyeshi uwezekano wa kutokea. Ingesema idha kana lirrahmani waladun, kama Mwenyezi Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fathu, ile idha yufidu tahaqquq alwuqu'i, in la yufidu tahaqquq alwuqu'i. Kama mtu kwamba ungekuwa mwanamke wewe ningekuoa, kwani yako matarajio ya wewe mwanamume kuwa mwanamke katika akili ya binadamu? Kwa hiyo yeye ni in, lakini utakapokuwa mwanamke nitakuoa, hapo kakutukana vibaya zaidi, kwa sababu yako matarajio wewe kugeuka ukawa mwanamke utakapo. Ile idha inaonesha uwezekano wa kutokea katika kipindi kijacho, in haionyeshi hivyo. Tumefahamiana vizuri hapo? Watilwuha ayu, na inaofuata in ni ayu. Ayu manake chochote kile. Ayu manake chochote kile. Atazitolea mifano. Waman, na man kwenye sharti inakuwa yoyote yule. Wa mahma, na mahma ambayo inakuwa vyovyote vile. Hii mahma inazungumzia hali yoyote itakayokuwa. Man inazungumzia mtu yoyote atakayekuwa. Ayu vyovyote itakavyokuwa. Wa haithuma, popote.
Patakapokuwa, inazungumzia mahala aidhan vile vile. Wama, na ma, chochote kile. Wa idhma, na pale ambapo. Idhma, pale ambapo. Idhma, pale ambapo, ni maneno mawili yanatengeneza kitu kimoja. Idhma, na wengine katika uandishi wanaisogeza ile idh na ma, zinasogezwa karibu kabisa, lakini vile vile zinaweza kutenganishwa kama hapo ilivyoandikwa idhma, pale ambapo. Wa aina, na popote pale. Aina hii hapa ni ya sharti, si ya kuulizia. Zinaingiliana hizi nyenzo. Wakati wa kuuliza kwenye istifham zinakuwa na maana ya kuuliza. Ayu itakuwa kipi, man atakuwa yupi, ma kitakuwa kitu gani, aina itakuwa wapi. Lakini ikija kwenye sharti, aina itakuwa popote, haiulizi, itakuwa inaweka sharti. Kwa hivyo popote, mahala. Minhunna ni katika hayo maneno. Wa anna, ambayo anna inaingia kila mahala. Anna inaingia kwa maana kaifa, vyovyote. Anna inakuja vile vile katika maana min aina, kutoka wapi. Kama ya Maryamu anna laki hadha, ewe Maryam, kutoka wapi unapata riziki hii? Tumefahamiana? Na ndio mjadala wetu na fatwa ya mmoja katika Mashia pale aliposema Mwenyezi Mungu kwamba nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, yaingilieni mashamba yenu mpendavyo. Yeye huyo mmoja katika hao Mashia, si wote, yeye tu akatoa fatwa kwamba inaruhusu mtu kumlawiti mkewe. Kisema ile anna shi'tum, popote mnapopenda, tundu lolote nye mdomoni, puani, sikioni, peleka mtaimbo wako. Kuna kutoka kinyesi, we sukuma tu, anna shi'tum. Akajibiwa na wanazuoni wengi katika dhehebu lake na madhehebu mengine, hawakumunga mkono hata katika dhehebu lake. Hatusemi kwamba dhehebu lake limekubaliana naye, ni yeye tu. Wakamwambia anna hapa bimaana kaifa shi'tum, mnavyopenda, maana yake mikao, chuma mboga, tundika mguu ukutani, Hinya hinya, mdudu mbuyu, Watu wazima mnafahamu, watu wadogo hawaelewi, wala msishangae sana, Ile anna. Twendeni. Kwa hivyo hiyo ndio anna. Wa mata, na wakati wowote. Mata, wakati wowote. Fahfadh, basi hifadhi jamii al adawati, nyenzo zote hizi, ya fata, ewe kijana. Anakuita kijana hata kama wewe ni mtu mzima hapa, yeye kakuita kijana kwa kutabaruku kwamba wewe ni mwanafunzi tu, Wazada qaumun, wakaongeza watu wengine katika wataalamu wa lugha, ma, wakaongeza ma, faqalu, wakasema imma. Ile imma ni in pamoja na ma zimetiwa pamoja ikawa imma, nayo wakasema inafanya kazi. Wa aina ma, wakaongeza aina ile na aina ma wakaiongeza. Kama talau, kama waliposoma ayyamma tad'u falahul asma'u alhusna. Ayyamma tad'una, nuni ikaondoka. Ayyamma tad'u, lolote mtakaloliomba katika majina ya Mwenyezi Mungu ni sawa tu, kwa sababu imekuja qul ud'u Allaha au ud'u arrahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Sema mwiteni Allah au mwiteni Mungu wa rahma, yoyote mtakayemwita ni majina yake mazuri mazuri Mwenyezi Mungu. Manake wale watu wa Maka walikuwa hawapendi sana kutumia jina la Allah. Kwa hivyo akiitwa vile Allah walikuwa hawataki, bora aitwe Rahman. Ndio Mwenyezi Mungu akasema qul ud'u Allah au ud'u Rahman, sema mwiteni Allah, mwiteni Rahman, ayyamma tad'u falahul asmaul husna, lolote takaloitwa ni majina yake mazuri mazuri. Na ndio maana bismillahir rahmanir rahim yote yakawekwa pale. Kwa hivyo kama talau ayyamma, kama walivyosoma hiyo ayyan ma, lolote ambalo mtamuita ni katika majina mazuri mazuri. Sasa baada ya kuzitaja hizo nyenzo zote, anakwenda kwenye mifano, na hapa ndo tuzingatie zaidi kwenye mifano. Takulu, utasema hivi, in takhruj tusadif rushda, ikiwa utatoka utapata uongofu. In takhruj tusadif, vitendo vingapi? Viwili, vyote vimetiwa sekna. In takhruj tusadif, ndo ile hadha wa in fi sharti wal jazai tajzimu fi'laini bila mtirai, inatia jazmu vitendo viwili pasina ubishi wowote. Kwa hivyo utasema in takhruj tusadif, Badala in takhruju tusadifu, zitaondoka dhumma, zitaingia sakna tupu. In takhruj tusadif, in takhruj, ikiwa utatoka, tusadif rushda, utakutana na uongofu. Yani mguu wa kutoka Mtume kauombea kama wanavyosema Waswahili, yani mkaa bure si mtembea bure, huenda akaokota. Iko methali ya Kiswahili nasema mkaa bure si mtembea bure, huenda akaokota. Yule anayetembea anaweza kuikuta pochi ya mlevi imeanguka ina 100,000, lakini umekaa tu barazani mwako si rahisi sana kuipata hiyo. Kwa hiyo mkaa bure si mtembea bure, huenda akaokota. Bora utoke. In takhruj tusadif rushda, ikiwa utatoka utakutana na nini? Na uongofu. Kwa hivyo ile takhruj majzumun na tusadif majzumun. Kwa hivyo in harfu shartin wa jawabin au jazain, takhruj fi'l mudari majzumun bi in wa alama jazmihi sukun, tusadif jawabuhu wa jazauhu majzumu bisukun. In takhruj tusadif. Au ukimwambia mtu in taqum aqum, ukisimama nitasimama, wa in tajlis ajlis, na ukikaa nitakaa. In turid urid, ukitaka nitataka. In lam turid lam urid, ikiwa hukutaka na mimi sikutaka. Mtake akutakae, asiyekutaka achana naye. Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye bwana wewe. Kwa hivyo in takhruj tusadif rushda, ikiwa utatoka utakutana na uongofu. Wa ainama tadhhab tulaqi saada, na popote unapokwenda utakutana na bahati. Hapa saadi manake ni bahati. Wa ainama tadhhab, na popote unapokwenda tulaqi, ilikuwa hivyo tulaqi kwa ya harfu illa mahdhufa, ndio maana ikawa tulaqi kama vile tarmi, taqdi, kwa tulaqi kwa kisra moja tu badala ya ye. Kwa hivyo ile maana ainama hiyo ni nini? Adatu shartin wa jazain. Tadhhab fi'lu mudari majzumun bi ainama, tulaqi hiyo fi'lu sharti, tulaqi jawabu sharti majzumun bi hadfi harfi illa, imetoa jazm kwa kuondoa harfu illa wa hiya liya'u, nayo ni yeye. Wal kasratu qablaha dalilun ala hadfiha, na kisra kabla yake ndio dalili ya kwamba kilichoondoka ni yeye, kwa sababu ya tulaqi, badala ya tulaqi. Watia irabu, hatuko katika kutia irabu, tuko zaidi katika kufundisha nahwu yenyewe. Tukiamua kufundisha mambo ya irabu, viko vitabu maalum ambavyo tutachagua vikae vitie irabu, lakini jitahidi sana usije ukatoka mapembe na manundu ya kichwa katika habari za kutia irabu. Wa ainama tadhhab, na popote unapokwenda, tulaqi, utakutana saada na bahati. Kwa hivyo usifikiri bahati iko mahala fulani tu, popote unaweza kwenda na bahati yako ikakukuta. Kuna watu wanaondoka katika miji alafu wengine wakaingia, wengine wanaondoka wameshindwa, wengine wanaingia wanakuja kuanza na mambo yanafanikiwa. Na ziko kazi, biashara, mtu anaiacha haiwezi, anaishika mwingine anaimudu. Ndio hivyo hivyo mambo ya maisha, popote maisha yapo. Lakini somo letu ainama tadhhab tulaqi, Waman yazur azurhu, na anayefanya ziara nitamfanyia ziara, au anayetembelea nitamtembelea, bitifaqi, kwa mawafikiano. Yani waman yazur azur, ile hu ni dhamiri narudi kwa huyo atakayetembelea. Waman yazur anaonesha ile mani inavyofanya kazi, na anayetembelea azur hu nitamtembelea. Kwa hivyo ile yazur majzumun na azur jawabu yake nayo majzumun. Wa hakadha, na namna hii tasnau, utafanya fil bawaqi, katika zilizobaki. Kwa hivyo kakuonesha baadhi ya mifano, kazi yake kufanya kazi huku na huku na huku. Fahadhihi jawazimul af'ali, basi hizi ndo zinazojazimisha vitendo, kutia sekna vitendo. Jalautuha, nimevidhihirisha, nimezidhihirisha mandhumata laali, zikitungwa kama lulu. Nimezidhihirisha zikitungwa kama nini? Kama lulu. Laali ni lulu, kazitunga kama lulu zifahamike. Fahadhihi jawazimul af'ali, basi hivi ndio visababisha sekna za vitendo. Jalautuha, nimevidhihirisha mandhumata, vikitungwa laali kama lulu. Fahfadh, basi hifadhi, uvijue kwa kichwa hivi. Waqita sahwa, uepushwe na kusahau. Ma amlaitu, nilichokimlaisha. Sema amin amin, maana shekhe katuombea dua hapa. Fahfadh, basi hifadhi.
Hizi nyenzo zinazofanya kazi. Uqita sahwa, uepushwe na kusahau, ukingwe na kusahau, ma amlaitu, na hichi nilichokiimlaisha, nilichokutamkia ukiandike. Waqisa ala almadhkuri, na kisia juu ya vilivyotajwa, ma alghaitu, nilivyovipuuza ambavyo sikuvitaja. Vile vingine tena kadiria, usifikiri kila kitu nitakifafanua mie. Kamaliza kwenye mlango wa sharti na nini na jazai, ambao naurudia kwa haraka haraka. Hadha wa in fi sharti wal jazai tajzimu fi'laini bila mtirai. Pamoja na hayo ndio asema in katika sharti na malipo ya sharti hutia jazmu vitendo viwili bila mtirai, pasi na ubishi. Watilwuha, na kifuasi chake, ayu ni ayun, wa man na man, wa mahma na mahma, wa haithuma na haithuma aidan vile vile, wa ma na ma, wa idhma na idhma vile vile, wa aina minhunna na aina katika hizo vile vile, wa anna na anna hivyo hivyo, wa mata hivyo hivyo. Fahfadh jamia aladawati ya fata, hifadhi nyenzo zote hizi ewe kijana. Tena kama ushazeeka usikasirike, yeye kakuita kijana eh? Pengine anakupenda babu, ataka urudi uwe kijana. Wazada qaumun, wakaongeza watu wengine katika lugha ma, faqalu imma, wakasema imma ambayo ina asili ya in na ma, in ma, ikiwa hivyo. Wa ainama, wakaongeza na ainama, kama talau ayyamma, kama walivyosoma hizo ayyamma. Na hapa kadokeza kuwa baadhi ya watu wa lugha wanaona ikiingia ma hazifanyi kazi hizi. Ile aina, ukishasema ainama mbele kule haitosababisha sekna. Kwa amechukulia ile ma ni kafa anil amal, ile ma imezuia kazi, kama vile inna, ukiitia innama ilahukum ilahun wahidun, itakuwa yule mbele ni mubtada na khabar, hakuna ismu inna tena kwa kuingia ile ma. Hata laita wakolosema ikiingia laitama na lakina ikiingia lakinama zinakuwa hazifanyi kazi. Ile ma inazuia nguvu yake ya irabu, inabakia maana tu. Na hizi aina na ainama na haithu na haithuma na kaifa na kaifama na mata na matama, wengine wakasema ikiingia ma haitofanya kazi, wengine wakasema hata ikiingia ma itaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo kuna mjadala huko, ukisoma vitabu vikubwa utakuta mjadala watu wa nahwu baina ya kuingia ma na kuzuia isifanye kazi ya irabu au itaendelea kufanya kazi ya nini ya irabu, kwamba ile ma ni kafa anil amal au ghairu kafa anil amal, imezuia kazi au haijazuia kazi. Tumefahamiana vizuri hapo? Yaani kama mjadala kusema mtu akivaa gloves halafu akakupiga ngumi utaumia au huumii? Kwa hivyo ina maana kuvaa gloves hakuzuii maumivu ya ngumi. Kwa hivyo na ile ma itazuia isifanye kazi ile inna na zile kana au itafanya kazi? Ndio hayo uliojadiliana. Wengine wanasema haifanyi kazi. Lakini mbona tunasema ikiwa mwanamke kavaa gloves halafu akakugusa hakutengui udhu? Na wewe ukivaa gloves ukimgusa humtengui udhu. Hauna mtengua. Kwa madhehebu ya Ahmad bin Hanbal inategemea kama umemtamani utatenguka tu. Tena yeye kafutwa, hata ukimwangalia tu basi udhu wako haupo tena. Si kwa sababu umemtamani, suala la kutamani sio suala kushika. Na kinyume chake ukashika mfano dadala, haya ingieni ingieni ingieni, ukasuku, hata ukimshika anasema hamna, hujatenguka udhu, sasa hujamtamani. Yeye ndio alipofutwa. Lakini madhehebu ya Shafi ukishika umetenguka udhu, ukitamani bila kushika hujatenguka udhu. Shafi kachukulia kushika tu, tena kwa ngozi moja kwa moja. Ukivaa gloves ukamshika si tatizo lote. Yeye Ahmadi hata ukimtizama tu hivi ukapata mdadi basi udhu huna tena. Lakini nzuri fatwa yake kidogo, maana kama tatizo tu, umekaa na udhu wako afu umekaa dirisha la msikitini kinapita kitu, alafu useme una udhu, udhu gani? Una udhu bana, usitake kutudanganya hapa, eh? Haya bwana. Kwa hivyo ndio hayo, wengine wakasema wazada qaumu ma faqalu imma, wakasema imma inafanya kazi ile inna ma kwa pamoja, wa ainama na ainama wakasema inafanya kazi kama talau, kama walivyosoma aya ayyamma tad'u, wala ikuja ayyamma tad'una, so ile ayyan alafu ikaja ma, na mbona kule imeondoka nuni tad'u, haikuwa tad'una. Kwa hivyo akasema ma haizuii nyenzo hizi kufanya kazi.
Sasa akarudi kwenye mifano, takulu, utasema in takhruj tusadif rushda, ukitoka utakutana na uongofu. Wa ainama tadhhab, na popote utapokwenda, tulaqi saada, utakutana na bahati. Kwa wale wanaosema ma haizuii kufanya kazi, wale wanaosema ma inazuia kufanya kazi wanasoma hivi, wa ainama tadhhabu tulaqi saada, ile be wanaitia dhumma na ile kafu wanairudishia ye yake. Ainama tadhhabu tulaqi, kwa kusema hii ma imezuia aina isifanye kazi, lakini yeye akasema haizuii, na ndio kauli ya walio wengi, kuwepo kwa ma hakuzuii kufanya kazi hizi adawatu asharti. Waman yazur azurhu biittifaqi, na anayenitembelea nitamtembelea kwa maafikiano yote. Anayefanya matembezi kwa watu na mimi nitamtembelea. Anaonesha kuwa mtu asiyependa kutembelea watu msijihangaishe kwenda kumtembelea, ndio mawazo yake. Labda yule ndo kakaa muda mrefu hajaja, mbona hatujamuona na si kawaida yake na nini, lakini jitu halendi kwa mtu, mnalitakia nini? Liacheni hivyo hivyo kama guruguru, likae kwenye mashimo tu. Ndio anachosema yeye, lakini kwa njia ya mawazo, si kwa njia ya sheria, eh? Waman yazur azurhu, na anayetembelea mtu nami nitamtembelea, bitifaqi, kwa maafikiano. Wa hakadha tasnau fil bawaqi, utafanya namna hiyo katika vilivyobakia. Bawaqi ni wingi wa baqi, bawaqi, eh? Fahadhi jawazimu lafali, basi hivi ndio visababisha sekna katika vitendo. Jalautuha, nimevidhihirisha, mandhumata laali, vikitungwa kama lulu. Fahfadh, basi hifadhi. Ukita sahwa, uepushwe na kusahau. Amin ma amlaitu, na hichi ambacho nimekiimlaisha, yani nimekiandika hapa. Wakisa ala almadhkuri, na kisia kadiria, pima kwa kilichotajwa. Ma alghaitu, kile ambacho nimepuuza sijakitaja tena, we pima kwa hichi, usitake yote tena yatajwe. Wewe umepewa formula, tumia formula yako kama mahesabu. Babul binai, na huu ndo mlango wa mwisho wa kitabu hichi. Anasema thumma taallam anna fi ba'dhi alkalim ma huwa mabniyun ala wad'in rusim. Taallam, jifunze. Thumma, kisha, taallam, jifunze, anna, ya kwamba, fi ba'dhi alkalim, katika baadhi ya maneno, ma huwa mabniyun, yako ambayo yamejengewa ni concrete, ala wad'in rusim, juu ya mweko uliochorwa, yani ulioandikwa, mweko ulioandikwa, liko hivyo hivyo neno hilo, hamegwa. Hamadi, hamegwa, halimegwi, halikatiki, halibadiliki, utakapolipeleka linakaa hivyo hivyo. Ndio concrete. Ndio hii concrete tunaita concrete. Concrete ni kitu ambacho kishakaa kama ni zege limemwagwa, limemwagwa, limekaa hivyo hivyo. Ndio mabniyun, limejengewa ala wadha'in rusim, juu ya mweko umechorwa, yani mweko ulioandikwa ndio hivyo hivyo, huwezi kulibadilisha. Kwa hivyo likikaa mahala parafu litakuwa hivyo hivyo, likawa pajari hivyo hivyo, likikaa pa nini, litakavyokaa liko hivyo hivyo, halibadiliki. Fasakanu min, wakaitia sakna min, idhbanauha, kwani wameijengea ile min. Isipokuwa ina kanuni tu, ikikutana na sakna mbele kule itagezwa fatha ile ya mwisho. Minal ladhina kafaru, minal ladhina, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Mina ikija sakna mbele ile nuni huko itagezwa fatha, itakuwa mina. Ingawa wako baadhi ya Waarabu katika lahaja yao na kiko qiraa si mashuhuri kwenye Qurani wanaitia kisra, minil ladhina kafaru minil mu'minina rijalun mini. Haina nguvu hiyo, usije ukaisomea Qurani utatutafutia matatizo, eh? Wenyewe wanasema mini, lakini ni minal mu'minina rijalun minal ladhina kafaru mina, walosema mini kwa sababu anasema kanuni ya iltiqa'u sakinaini, kanuni ya kukutana sakina mbili, ya kwanza inageuzwa kisra. Qumil laila illa qalila aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi laili. Thumma taallam, kisha jifunze, anna fi ba'dhi alkalim, kwamba katika baadhi ya maneno, ma huwa mabniyun, ziko zilizo yako aliyojengewa, yani hivyo hivyo hatobadilika, ala wad'in rusim, katika mweko uliochorwa ulioandikwa, yalivyoandikwa hivyo hivyo hayatobadilika. Fasakkanu min, basi wakaitia sakna min, idhbanauha, kwani wameijengea hiyo min hivyo hivyo, min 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 min, mpaka ikutane na sakna nyingine mbele, ndio itageuzwa fatha katika lugha fasaha, na katika ile lugha nyingine iliyosema itageuzwa kisra, ambayo si mashuhuri wala sio maarufu. Wa ajal, Na neno ajal wamelijengea sekna. Ajal bimaana naam. Ajal maana yake naam. Kila mahala unaposema naam unaweza kusema ajal, sio ajali, ajal. Lakini hili si maarufu kuliko lile neno naam. Ismuka Salim, ajal. Anta tusalli, ajal. Maana naam, ajal inatumika hiyo kwa maana naam, lakini maarufu zaidi ni naam. Kwa hivyo hata ukisema naam na mabniu ala sukun, limejengewa hivyo sakna naam, na hii ajal hivyo hivyo, mwisho kuna nini? Kuna sakna, halibadiliki popote utakapoliweka, ni ajal, naam, naam popote. Wa mudh na mudh, na hii mudh na mundhu tumezungumza kule kwenye huruful jarri. Kwa mudh manake tokea, na mundhu manake tangu. Ile mudh inaonesha kipindi cha nyuma cha muda mfupi, na mundhu inaonesha kipindi cha nyuma cha muda mrefu, kama since na from za Kiingereza. From inatuleta tofauti na ile since. Kwa hivyo since inazungumzia kipindi kilichopita na from inazungumzia kipindi kilichopita, lakini masafa yanakuja tofauti au muda unakuja tofauti. Hii mudh inazungumzia wakati mdogo uliopita. Ma raaituhu mudh sabahan, sijamuona tangu asubuhi. Wengine wanasema tangia, watu wa bara wanasema tangia asubuhi sijamuona. Wao wanasema tangia, si hatusemi tangia, tunasema tokea au tangu, eh? Sijaona naye tokea mwaka jana, mara ya mwisho tumekutana mwaka jana. Mundhu, hapo utasema mundhu kwa sababu muda ni mrefu. Mudh muda mfupi, nayo inajengewa juu ya sekna mudh na mundhu. Ile mundhu inaonesha muda mrefu zaidi, ile mudh inaonesha muda mfupi, lakini yote ni kwamba kipindi kilichopita nyuma, na zote zinajengewa nini? Sekna mwisho. Siko hivyo? Mudh na mundhu. Walakin na lakin vile vile, isipokuwa hii lakin ikikutana mbele na sekna inageuzwa kisra. Lakini rasulu walladhina amanu ma'ahu, lakini alladhina kafaru. Ikikutana na sekna nyingine itageuzwa kisra inun. Ndio kakwambieni wale wengine wanatetea na ile min, kwa nini tuseme minil ladhina tusiseme kama hapo sema lakini ladhina, kwa nini tusiseme minil ladhina, minil mu'minina rijal, kwa nini tuseme mina? Lakini hizi lakini zina herufi tatu, lakini herufi tatu, lam, kaf na nun. Ile min ina herufi ngapi? Mbili, eh? Ala kula hali ndio tupoke. Walakin, na hii lakin kazi yake kama tulivyosema ni kuepusha maana iliyofahamika huko nyuma, kama ilivyokuwa lakinna na lakin. Ile lakinna ina shadda, hii lakin ina sekna, hii mukhaffafa, ile mushadda. Lakini zote kazi yake ni istidraki, zinapishana tu katika baadhi ya maeneo kwenye kutumika. Ndio kasema hivi, chakula kilikuwa kingi lakini hatukushiba. Kwa sababu ukisema chakula kilikuwa kingi, manake watu wote watafahamu kwa mmeshiba. Ilipikwa nyama ya ng'ombe pale lakini haikuiva. Ile lakini inakuja kutengua maana ya nyuma. Wingu lilitanda lakini mvua haikunyesha, kwa sababu lilipotanda wingu ilitazamiwa inyeshe. Yule jamaa ana pesa nyingi lakini bakhili, kwa sababu kama alikuwa na pesa nyingi ilitazamiwa mkarimu. Kwa hivyo ile lakini inakuja sasa kuiwahi maana iliyofahamika vibaya huku nyuma, kuiokoa. Tumefahamiana? Yule ana ilmu nyingi lakini hafundishi watu. Yule hajui chochote lakini anajitia kimbele mbele, unaona kazi ile. Lakini pale inakuja kuitengua ile maana ya nini ya nyuma kule iliyoweza kufahamika vibaya. Ndio lakini nayo inajengewa sakna. Wa naam, ndio ile naam na ile ajal zina maana hiyo moja. Wa kam na kam vile vile inaulizia ngapi, na tumezungumza kule nyuma kam mbili, kam khabaria na kam istifhamia, kam ya kuuliza na kam ya kueleza. Kam ya kueleza ni ile kam ya kujitapa, ile ya kuuliza watu wangapi wamekuja leo, lakini watu wangapi nimewafundisha mimi. Hapa unajitapa, huulizi watu wangapi wanasaidiwa, nenda kaombe msaada huko bwana. Maana ile kam ya pale ni ya kuonesha wingi, ile ndio kam khabaria. Na kuna kam istifham. Lugha zote wanayo, kila lugha ukienda utazikuta hizo kam zinatumika huku na huku na huku, lakini irabu zitatofautiana. Kwa hiyo hiyo ndio kam. Lakini nayo hii mimi yake sekna yake inaweza kubadilika. Bikamishtaraita, kwa ngapi umenunua? Bikam Lakini mbele kuna sekna bikamishtaraita. Zikikutana sekna mbili na hii kam inapewa nini? Kisra ile mimi yake. Na hapa unaona kuwa ile min wale wanaosema ipewe kisra na hii kam si herufi mbili tu, min ni mim na nun, na hii kam ni kiafu na mim. Mbona huku haijawa kamashtaraita? Kwa hivyo kule kuwekwa minishtaraita ilikuwa ni sawa kwa wale wanaotetea hoja ya kisra, lakini ndio wamezidiwa nguvu kwa sababu matumizi yamekuja minal mu'minina. Kam wa hal na hal vile vile. Hal manake je, kazi yake kuulizia. Ukienda kwenye mantiki inafafanua kwa kirefu hiyo hal, na katika vitabu vingine wanaifafanua sana ya kuna hal ya namna gani na namna gani na hamza zake. Sasa hii hal inaingia kisra vile vile. Halil ladhina, halillahu, ikikutana na sakna nyingine itageuzwa kisra ile sakna, lakini mdo sukun. Ha hizo zimejengewa sakna kakuonesha min, ajal, mudh, lakin, naam, kam na hal. Na bado ziko nyingine kakuonesha mifano hiyo. Wa dhumma fil ghayati min qablu wa min ba'du wa amma ba'du fafham wastabin. Wa dhumma, na ikatiwa dhumma fil ghayati, katika ukomo, kama vile unamaliza ile sentence yako, huendelei, unafika ukingoni. Alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna binasrillah yansuru man yasha. Min qablu na min ba'du. Ikiwa unamaliza maneno kwa kusema min qablu na min ba'du, huunganishi kitu kwa sababu min qablihi wa min ba'dihi. Ikiwa utaunganisha dhamiri itaingia kisra. Wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Min ba'dihi, min ba'dihi, lakini min ba'du na min qablu na amma ba'du, ikiwa ile qablu na ba'du haiunganishwi na kitu, haiwi mudhafu wa mudhafu ilayhi. Qablu na ba'du tubnayani ala dhammati idha quti'ata anil idafati. Qablu na ba'du zitajengewa dhumma zinapokatwa na utegemezi, zikawa zitegemei neno jingine huko. Ndio maana khutba nyuma inasema amma ba'du, min qablu na min ba'du. Hata kama huku nyuma kumetangulia harful jarri, itakuwa ile qablu mabni ala dhammi na ile ba'du mabni ala dhammi, li'annaha maqtu'a min al-idafa, kwa sababu imekatwa na utegemezi, haitegemei neno jingine huko. Ndio hiyo fil ghayati iko katika ukomo. Sasa wa dhumma fil ghayati, na itatiwa dhumma katika ukomo, min qablu wa min ba'du wa amma ba'du. Ukizitia dhamiri tu min qablihi, min ba'dihi wa amma ba'dahu, ukizitia dhamiri zitakwenda katika namna zake tofauti. Na ikija nyuma harful jarri na imetiwa dhamiri au kitu kingine itakuwa na kisra. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, min qabli an, madhali imeunganishwa na jambo kule, basi itakubali kisra. Na kama hakuna min, qabla an ya'tiya ahadakumul maut, ama itakuwa na fatha, ama itakuwa na kisra kwa harfu jari, au itakuwa na dhamma kama haijategemea jambo jingine mbele. Ndio hiyo fil ghayati. Na amma ba'du iko hivyo, wa amma ba'du fafham, basi fahamu jambo hili, wastabin, nataka kubainikiwa au bainikiwa, na libainike vizuri kwako. Wastabin, na bainikiwa, yani kuwa na bayana ya hili jambo kwamba hizi ba'du na qablu zina njia tatu. Zina njia ya kupata dhumma ikiwa hazijawa na mudhafu wa mudhafu ilayhi, zimefikia kwenye ukomo. Zina njia ya kupata fatha ikiwa ni mudhafu wa mudhafu ilayhi, lakini nyuma hakuna harful jarri, na zina njia ya kupata kisra ikiwa nyuma kuna harful jarri na zimekuwa na mudhafu au mudhafun, zimekuwa mudhafu na mudhafu ilayhi. Kwa hivyo hizi utakuta min ba'dihi, ba'dahu na min ba'du. Irabu zake ngapi? Tatu. Wakati mwingine inakuja dhumma ikiwa haitegemei neno mbele, wakati mwingine inakuja fatha, na wakati mwingine inakuja kisra ikiwa huku nyuma kumekuwa na harful jarri na mbele imetegemea neno.
Zitizame ubainikiwe nazo. Au ukisoma Qur'ani sana kwa kuzingatia itakutosha, wala sikwambii ukatafute kitabu kingine. Qur'ani inakutosha katika kuyajua haya. Kila ukisoma tizama vile, fuata zile kanuni. Hapa kwa nini imekuja kablu, hapa imekuja ba'du, hapa min ba'dihi, hapa min qablihi, hapa ba'dahu, hapa qablahu, Utaziona kwa nini zimekuja hivyo. Wa haithu na haithu, thumma mundhu, kisha mundhu, thumma nahnu, kisha nahnu, zote zimeingiwa dhumma hizo. Haithu yani pale ambapo, ambapo. Na haithu inatumika kwa mahala na inatumika kwa wakati. Qumtu haithu qama, nimesimama wakati aliposimama. Jalastu haithu jalasa, nimekaa alipokaa yeye. Inawezekana kwa wakati, inawezekana kwa mahala. Ile haithu inaweza kuwa makan, inaweza kuwa zaman, inategemea sentence yako. Tumefahamiana? Ingawa haithu inaonekana zaidi kwa maana ya wakati, inatumika zaidi kuliko maana ya pahala, lakini ni kama dharfu mamnu ala dhamm. Kwa hivyo inawezekana ikazungumzia wakati, inawezekana ikazungumzia mahala. Thumma mundhu, kisha mundhu, nilishaifafanua kutoka kule kwenye mudh, mudh ya kipindi kifupi, mundhu ya muda mrefu. Ma raaituka mundhu zamanin tawil, ma raaituka mudh sabahin, sijakuona tangu asubuhi. Kwa ile mudh inaonyesha muda mfupi, mundhu inaonyesha muda mrefu. Kama ilivyokuwa mundhu ni ndefu kuliko mudh, mudh ni fupi, basi mudh italeta maana ya muda mfupi na mundhu italeta maana ya muda mrefu, lakini wote uliopita. Nayo imejengewa dhumma. Thumma nahnu, kisha nahnu nayo imejengewa dhumma kwa maana ya sisi. Iko hivyo, nahnu khalaqnahum wa shaddadna wa idha shi'na amthalahum tabdila. Wa qattu, na qattu, ambayo qattu kazi yake kukatisha tamaa. Qattu maana yake hata siku moja, abadan, aslan. Ma raaituhu qattu, sijamuona hata siku moja. Na mara nyingi inatumika kwa madhi, lakini wako wanaotumia kwa mustakbal, sema la ukallimuhu qattu, sitosema naye hata siku moja, kama vile abadan. Na iko dawa inaitwa katu, iko kwenye maduka ya madawa ya miti, Waganga wanaijua vizuri, si unajua wewe katu huifanyi kazi wewe ile katu. Bwa mkubwa ukichagawa huombi katu ukaletewa. Iko dawa inaitwa katu, Wa qattu, na hii kwa tashdidi ta ndo fasaha yake, qattu ya kukatisha tamaa, maana unalikataa jambo kata kata. Fahfadhha, basi zihifadhi zote nilokutajia hizo, adaka lahnu, ya kuepuke makosa. Sema amin. Anakuombea dua huyu, adaka lahnu, ya kuepuke makosa. Yeye anakusudia kuomba dua, na pia maana yake ukihifadhi haya yatakuepuka makosa mengi katika lugha. Adaka allahnu, ya kuepuke nini? Makosa. Allahni ni kukosea katika lugha. Kwa hivyo utaweza kujua wapi utumie mudh, wapi utumie mundhu. Tumefahamiana vizuri hapo? Na mengine na mengine na mengine. Walfathu, sasa tunakuja kwenye fatha. Unaona zibeti uliziona kidogo sana, lakini tazama zinavyokuja kutiririka kwa sababu zina vipengele vingi kweli kweli. Walfathu fi aina wa ayana wa fi kaifa wa shattana wa rubba fa'rifi. Na fatha iko katika aina, ayana, kaifa, shattana na rubba. Basi fahamu huku nako kumejengewa fatha, hakuna mabadiliko. Aina maana yake wapi? Ikitumika katika istifham itakuwa wapi, ikitumika katika sharti itakuwa popote. Aina tadhhab adhhab, popote unapokwenda nitakwenda. Hii ni sharti. Aina tadhhabu, wapi unakwenda? Unauliza. Na dalili yake ni kwamba kile kitendo cha mbele kikiingia sakna itakuwa ni sharti. Aina tadhhab adhhab, na jawabu lake linakuja popote unapokwenda nitakwenda. Aina tadhhabu, unakwenda wapi? Kwa hivyo inakuja kwa kuuliza na inakuja kwa sharti. Kwa kuuliza utakuwa ushamaliza sentence, aina tadhhabu. Hata ukisimama kwa sakna, aina tadhhab, na sauti itakusaidia kusema wapi unakwenda. Lakini ikiwa ni ya sharti, sentence haimaliziki pale mwanzo, aina tadhhab adhhab au nadhhab ma'aka. Kwa hivyo itakuwa unaongezea. Hiyo ni aina, lakini mabni al fath. Wa ayana, na ayana manake lini.
Ayyana manake lini, lakini lini hii inakuja kwa ajili ya kejeli au kwa ajili ya kitisho. Ayyana hii tofauti na mata. Mata unauliza lini au wakati gani kwa kawaida, lakini ayyana unauliza ama kwa kutisha au kwa kukejeli. Mara nyingi kujeli na dharau. Wayasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza siku hiyo saa lini itatia nanga, ndio hiyo kiyama lini kitatokea hicho kiyama, ndo lini? Ndo lini? Sisi tunasema ile ndo lini, yani kama vile unadharau, ndo ayyana. Lakini wakati mwingine ya kutisha, ayyana yubathuna, wala hawajui wao lini watafufuliwa. Kwa ile pale ni ya kutisha, hawajui lini watafufuliwa. Ayyana inakuja kwa maana ya kutisha na inakuja kwa maana ya kudharau. Sasa kila inapokuja itizame, na nakwambia reference yako kubwa, rudi kwenye Qur'ani, soma. Kila unapokuta ayyana, tafuta tafsiri, hapa imekuja nini? Yasaluna ayyana yaumil qiyama fa idha bariqal, ayyana yaumul qiyama au ayyana yaumil qiyama, iko vipi mimi pale? Ha? Bil fathi eh? An ayyana yaumul qiyama. Naambieni nyinyi, nakuulizeni, ayyana yaumul qiyama. Haya, sawa, ndio tunatizama. Mbona mnababaika? Mimi nikiweka kidogo tu hivi, kila mmoja na namna yake ya kuwapima wanafunzi wako hadhiri kiasi gani. Mnifahamu? Mimi mitindo yangu tofauti na wengine na mitindo yangu maalum. Kwa hivyo naweza kulipeleka jambo alafu nikatizama linapokewa vipi. Ame siwezi kufanya mitihani hapa katika kufundisha nikamsahihishia kila mmoja nikamtilia maksi zake, anapima masomo yameingia hajaingia. Ayana, ayana ni ya kutisha na ayana ni ya kejeli, dharau. Kwa hivyo tizama wapi imetumika kwa dharau na wapi imetumika kwa kutisha. Lakini ni mabni ala al-fathi kama aina na ayana. Wa fi na fi vile vile kaifa. Wa fi kaifa, hii fi si katika orodha. Wal fathu fi aina wa ayana wa fi kaifa. Hii fi hapa ni fi inaunganisha fi ya mwanzo ya nyuma. Somo letu kwa kwenye aina wa ayana wa fi kaifa, na katika kaifa. Kaifa siku zote inakuwa mabni ala al-fathi. Kaifa. Kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Kaifa inakuwa mamnu ala al-fathi. Wa shattana, kaifa manake vipi? Kaifa manake vipi au namna gani? Ikija katika kuuliza inakuwa vipi, na ikija katika kuelezea kaifa kana, namna gani ilikuwa aqibatu alladhina min qablihim, khatma ya wale waliokuwa kabla yao. Hata ukitafsiri vipi ilikuwa hatma ya wale waliokuwa kabla yao, bado italeta maana vipi au namna gani eh? Washattana, na shattana manake wapi na wapi au mbali mbali. Unaweza ukatafsiri wapi na wapi la kukatisha tamaa nalo, au mbali mbali. Shattana, kama alivyosema mshairi mmoja, dhahabta musharriqan wa dhahabtu mughariban wa shattana baina musharriqin wa mugharibi. Wewe umekwenda upande wa mashariki na mimi nimekwenda upande wa magharibi, na wapi na wapi, mwenda mashariki na mwenda magharibi, mbali mbali watakutana. Hawakutani, kila mmoja pahala pake. Shattana manake mbali mbali au wapi na wapi na wapi, yote yanatumika, lakini mabni ala al-fathi shattana. Wa rubba na rubba, ambayo hii inasomwa rubba bitashdidi alba, na wakati mwingine inafanywa takhfifu ruba, kama pale rubbama yawaddu alladhina kafaru, na pia inasomwa rubama yawaddu alladhina kafaru. Ile misafu tuliosoma sisi zamani watu wazima ni rubbama yawaddu alladhina kafaru, lakini misafu iliyochapishwa siku hizi rubama yawaddu alladhina kafaru. Usio kafikiri ruba yule mdudu eh? Yuko mdudu anaitwa ruba eh? Akikuingia huyo rafiki yangu kumtoa kazi eh? Wanapatikana nini kwenye mabwawa yaliyovunda na nini, mito mito kwenye maji. Hapa zamani walikuwa kuruba sana hapa bwawani, mpaka leo unasikia wewe hujamshuhudia katika masikio. Si wewe ukuwa muuni kama sio ulipokuwa mdogo. Haya, ruba manake huenda, na wako wanaoiwepesisha wakasema ruba, hasa ikiingia ma rubama na rubama, wako wanaosema hivyo eh?
Lakini ruba manake huenda, kitu ambacho hakina uhakika. Faarifi, basi tambua yote kwamba zote zimejengwa fatha. Hiyo aina, ayana, kaifa, shatana na ruba zote mabniu ala al-fath, hazibadiliki. Waqad banau, na wamejengea vile vile marakabu walichopakia min aladadi, katika idadi, wakaleta maneno mawili katika hesabu 11, 12, 13, 14, 15, 21, 22, 23, yani hizo ndo murakkab, adad murakkab 10 na 20 na 30 na 40 na 50 na 60 na 70 na 80 na 90 na, hizo ndo al adadul murakkabu. Tumefahamiana? 10 halafu inakwenda 11 mpaka 19, halafu inakuja 20, 21 mpaka 29, halafu katika 30, 31 mpaka hivyo mpaka unafika 99. Zile ndo adad murakkab, kwa sababu ni idadi inayotegemea maneno mawili. Umenifahamu eh? Katika Kiingereza hawaweki neno na, wasema 21, 22, 23, sio 21. Sasa ukitaka kutafsiri neno kwa neno Kiingereza 21, 21, 22, 22, 20 Sisi sema 20 na, kama wanavyosema Waarabu 21, 22, 23, 24, 25, unakwenda namna hiyo. Wa. Isipokuwa Waarabu wao wanaanza na namba ndogo. 1 na 20, 2 na 20, 3 na 20, 4 na 20, 5 na 20, 6 na 20, 7 na 20, 8 na 20, 9 na 20, 30. 1 na 30 wanakwenda namba. Sisi tunaanza 31, 10 na tunaanza na namba kubwa kwenda namba ndogo. Wao wanaanza namba ndogo kwenda namba kubwa. Tumefahamiana mitindo ya lugha hiyo eh? Sasa usije ukachukua mtindo wako wa Kiswahili ukasemea Kiarabu, au ukachukua mtindo wa Kiarabu ukasemea Kiswahili eh? Ndio linakuwa tatizo hilo. Na sisi wazee wetu wa zamani wa Kiarabu waliokuja huku Afrika walisema Kiswahili kwa mtindo wa Kiarabu. Mashkuwa mtoto mdogo mabeleka skuli, lakini mabiga mkwayu mingi ile kule eh? Hata Wahindi na wa zamani sema ile toto chukue peleke skuli, lakini pige pige kwaju nyingi sana ile mwalimu yake pane uhurume eh? Anasema Kiswahili lakini kwa mtindo wa Kihindi, na huyu anasema Kiswahili kwa mtindo wa Kiarabu. Hata Waingereza wa mwanzo waliokuja huku walikuwa wanasema hivyo hivyo Kiswahili kwa mtindo wa Kiingereza, na ushahidi ni ule mchezo wa ukombozi wa Mwafrika ule, hey, nataka unaisha sisi eh? Tia adabu hii sana, sikisha adabu eh? Anasema Kiswahili kwa mtindo wa Kiingereza. Na wewe unaweza ukaenda ukasema Kiarabu kwa mtindo wa Kiswahili. Sema Kiarabu kwa mtindo wa Kiarabu, Kiingereza kwa mtindo wa Kiingereza, na Kiswahili kwa mtindo wa Kiswahili. Kila lugha na mtindo wake. Hasa tunakuja hizo ndo rakabu fil adad bi fathi kulli minhuma, kwa kutia fatha zote mbili, hina yuad, pale zinapohesabiwa. Ahada ashara kaukaba, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Ahada ashara zote mbili, thalathata ashara. Haya, zote mbili zitatoa fatha. Tumefahamiana vizuri hapo? Katika adad murakkab, ile ya kwanza ina fatha na ile ya pili ina fatha. Wa amsi mabniyun ala alkasri, na amsi imejengewa kisra. Amsi kwa maana ya jana, amsi kwa maana ya jana, amsi ni jana. Waisraeli wanasema amasha, na palikuwa na mchezaji mpira hapa anaitwa Amasha, kachezea Yanga, alitokea Morogoro. Wawili wale, mtu na ndugu yake, wote wamechezea Yanga, Ahmed na Hussein, Ahmed Amasha na Hussein Amasha. Amasha kwa Kiisraeli maana yake jana, amsi jana kwa Kiarabu. Siko karibu karibu eh? Eh? Haya. Kwa hivyo amsi jana, hii mabniu ala al-kasri, imejengewa kisra. Na amsi hii wanaitumia Waarabu kwa maana ya jana, ile siku iliyopita kabla ya leo, na pia jana kwa maana ya kitu kilichopita zamani vile vile. Usiletee mambo ya jana hapa kama sisi tunavyozungumza. Si kwa ngumi wala fimbo lishalo haliji tena. Usiarejeshe mambo yaliyopita mwaka jana. Sasa mwaka jana ni mwaka gani? Si ndio ule ule mwaka uliopita? Kwa hivyo jana ni kitu ambacho kinaweza kuwa kimepita muda mrefu zaidi, lakini aghlabu jana ni siku iliyokuwa kabla ya leo. Wa amsi mamnu ala al-kasri fa in sughira, ikidogoshwa ikaitwa umaisun, sara mu'raban inda al-fatin, itaingia irabu kwa watu wote mahodari, kila mwenye hodari, fatin mhodari, kwa mtu hodari itakubali irabu. Umaisun, umaisan, umaisin, kijijana. Sisi hatutumii hivyo katika Kiswahili, Hatuna mtindo wa kuidogosha jana wala leo. Sasa kiji leo, kiji kesho, kijijana, hatudogoshi sisi siku, kwa sababu tunaona hakuna siku inayodogoka. Masaa 24 ni yale yale yale, tofauti ni zile dakika tu kwa kuzama jua na kuchomoza jua. Hatudogoshi siku sisi. Sasa wao sijui kwa nini wameidogosha wenyewe katika kanuni zao. Umaisun, kijijana. Na tahadhari sana, ukisema kijana litaleta utata tena katika Kiswahili. Kuna kijana huyo ambaye hajazeeka bado. Kijijana, umaisun, Umaisan, umaisin, wao wanadogosha. Sisi hatudogoshi jana, sisi tunasema jana jana tu, na leo leo, na kesho kesho. Hatusemi kiji leo na kiji kesho. Na ukisema kileo katika Kiswahili itageuka kitu ambacho kinasababisha ulevi katika mwili wa binadamu. Kijuzi, kijuzi atakuwa mtu mwenye ujuzi lakini mdogo sana huyo. Hatuwezi juzi kuidogosha. Sisi hatuna mtindo huo. Nimesema tizama kila lugha na mtindo wake. Umaisun, kijijana hicho. Kwa hivyo itairibiwa kwa watu wote wenye uhodari. Fatin, uhodari. Wajairi, na neno jairi ambayo manake sawa. Kama vile mtu mmoja alikuwa kazoesha sana kuambia watu sawa sawa, sijui kama mnakumbuka tena au kwa kuwa yake imeshaondoka na hiyo sawa yake imeondoka, ipo pale pale sawa. Jairi manake sawa, unaunga mkono kitu, unakisupport. Naona haki na sawa zinakwenda pamoja. Wa haulai, na hawa sio hawa jina la mwanamke. Haulai manake hawa hapa watu, sio kafikiri hawa jina la mwanamke. Haulai manake hawa kama vile watu hawa hapa. Ehe, na zote zinajengewa kwa kisra hilo, jairi na haulai. Ka amsi, kama amsi fil kasri, katika kujengewa kisra, wa fil binai, na katika ujenzi kwa haibadiliki siku zote itakuwa haulai haulai haulai. Jaa haulai, raaitu haulai, sallamtu ala haulai, inna haulai, i vyovyote itakavyokuwa lazima ikae hivyo hivyo. Na hiyo jairi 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 pote ni jairi, na amsi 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 kila mahala, fil kasri, katika kutoa kisra mwisho, wa fil binai, na katika kujengewa kwa haibadiliki irabu yake. Waqila fil harbi, na imesemwa katika vita, nazali, kushuka. Haya ni maneno ya Kiarabu. Nazali manake kushuka, inajengewa kisra hivyo. Kama mfano shukeni, wanaambiwa nazali, kushuka. Lakini ni lahaja hizi za Kiarabu. Kama watu wa kusini ya Tanzania wanatumia sana hivi kutumia masdar katika swala la amri. Sisi tunalitumia katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano mimi nakumbuka marehemu babangu, ikifika time usiku hamjalala, mnafanya zogo, haya kulala. Anasema kulala, manake kalaleni. Akisema kulala manake kalaleni. Na kama chakula kiko tayari mnacheza cheza, haya kula, manake kaleni. Tumefahamiana? Au wakati mwingine haya chuoni, manake nendeni. Haya skuli, manake nendeni skuli. Anatumia neno moja tu likimaanisha amri. Sasa ile nazali kushuka, manake shukeni. Umenifahamu? Na watu wa kusini wanasema kunoga huko, kunoga. Wanachukua sana hizo watu wa kusini ya Tanzania, hasa upande wa Tanganyika, Lindi, Mtwara huko, wanatumia masdari kwa maana hiyo. Kulala maana yake kulala. Aya kuondoka, kuondoka maana yake tuondoke. Kwa hivyo linakuja neno lile likimaanisha amri, na hawa wanaonekana kwenye lahaja yao manazali maana yake kushuka, kupanda maana yake pandeni, kulima maana yake kalimeni. Kwa hivyo nazali kushuka maana yake shukeni, hasa katika vita. Kwa hivyo katika vita wakaambiwa nazali maana yake kushuka, shukeni. Mithlama, mfano waliposema qalu, wamesema hadhami wa qatami fi duma, katika hadhami na qatami katika hizi duma. Duma maanake hasa ni sifa za kina mama. Katolea mfano akasema chini, wa haula ismu ishara tukaamsi mpaka mwisho binai wa kullu tadman. Wa qila fil harbi nazali ay inzil wa huwa min asma'i al-af'ali wa qad taqaddamat fil bayt al-khamis kama qalu hadhami wa qatami hamlan ala nazali. Qatami na hadhami haya ni majina ya wanawake, haya ni majina ya wanawake. Wa fi duma tafsiri fil asma'i, katika majina. Duma katika majina au wito. Wanawake wanaitwa hadhami na qatami, wanaitwa majina ya kina mama, lakini ni katika baadhi ya makabila ya Waarabu. Ndio maana kuna methali nasema idha qalat hadhami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hadhami. Ushairi huo. Na huyu hadhami alitoa maneno ya busara sana yakamaliza mzozo. Kwa hivyo akasema idha qalat hadhami fasaddiquha Fa innal qawla ma qalat Hadhami, akisema Hadhami maneno ya sadikini, kwa sababu kauli ni kauli aliyosema nini Hadhami. Kwa hivyo Hadhami ndio jina lake linakuwa mabni ala al-kasri, Qatami ndio jina lake mabni ala al-kasri. Hivyo hivyo kama tunavyosema sisi Saidi, Hamisi, hivyo hivyo tunatia kisra sisi. Jaa Khamisi, raaitu Khamisi, hadha Khamisi, Saidi, tunafanya mabni ala al-kasri, na wao kwao ni mabni ala al-kasri. Hadhami na Qatami ndio majina yao wanawake, yanakuwa hivyo na kisra mwisho popote atakapokaa. Waqad buniya yaf'alan fil af'ali, na imejengewa yaf'alan katika vitendo ikiwa na nunu niswa, kama vile yashrabna, yaf'alna, yaf'alna, kama yashrabna, yaqra'na, yasma'na, mabniyun, kwa sababu litisali binuni niswa, kwa sababu imeungana na nuni ya nani? Ya wanawake. Ikiingia nuni ya wanawake kwenye kitendo cha mudhari kitakuwa mabni ala sukuni litisalihi binuni an-niswati, hiyo inajulikana. Fama lahu mughayyirun bihali, basi haina mwenye kuibadilisha kwa hali yoyote ile. Takulu, anatoa mifano, utasema minhu, kutokana na mfano huo, annuqu yasrahna, ngamia wanaranda. Annuqu yasrahna, ngamia wanafanyaje? Wanaranda. Hawa ni wanawake, nuku ngamia, mangamia jike. Kwa hivyo ile nuni nunu niswa, na he imekuwa mabni ala sukuni litisali binuni niswa. Annuqu yasrahna, wanaranda, yani wanakwenda huko na huko. Walam yaruhna, wala hawajaondoka asubuhi, illa lilihaqi bin naam, isipokuwa kwenda kuungana na mifugo mingine. Walam yaruhna, wala hawajaondoka asubuhi. Raha ya ruhu ni kuondoka asubuhi. Hawajaondoka asubuhi illa lilihaqi, isipokuwa kuungana bin naam, na mifugo mingine. Ile yaruhna vile vile kwa sababu ya nunu niswa imeingia, basi itakuwa mamnua ala sukuni. Kila ikiingia nunu niswa hakuna irabu nyuma, lazima kuwe na sekna. Kashamaliza kitabu, huu uliobakia ni ufungaji wa kitabu. Mkikubali nitaumaliza, lakini kwa haraka haraka, kwa sababu ni kufunga tu kitabu, hakuna somo jingine. Anasema fahadhihi amthilatun laha limabuni, basi hii ni mifano yaliyojengewa. Jailatun, yamezunguka, yameenea. Jairatun, yameenea. Dairatun, yamezunguka. Fil alsuni, katika ndimi za watu, ndivyo yanavyozungumzwa katika lugha. Wa kullu mabniyin yakunu akhiru, na kila inayojengewa inakuwa mwisho wake, ala sawain, juu sawa sawa. Fastami ma adhkuru, basi sikiliza ninayokuambia. Waqad taqaddat mulhatul irabi, na kwa hakika imemalizika. Taqaddat maana intahat, imemalizika mulhatul irabi. Mudaatan, imejazwa badai al irabi, zenye kuvutia irabu. Fandhur ilaiha, basi kitizame kitabu hichi, nadhara almustahsini, mtazamo wa mwenye kukiona kizuri. Wa ahsini dhanna, na kifanyie dhana njema biha kitabu hichi. Wa hasini, na ufanye vizuri. Wa intajid aiban, na ikiwa utakuta dosari, fasudda alkhalala, basi ziba pengo. Fajalla, kwani ametukuka, man la, yule ambaye la fihi aibun, hakuna ndani yake dosari. Wa ala, na kutukuka Mwenyezi Mungu peke yake ndo hana dosari. Ukiona kasoro wewe ziba pengo, fumba macho tu. Walhamdulillahi ala ma aula, na shukrani za Mwenyezi Mungu kwa kilicho bora kabisa. Fa ni'ma ma aula, kwani ubora wa kilicho bora. Wa ni'ma almaula, na yeye ndio mola bora. Thumma salatu baada hamdi samadi, kisha rehma baada ya kumhimidi nguzo tegemeo Mwenyezi Mungu, ala nabii, ziwe juu ya Nabii Mustafa mteule Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa alihi, na jamaa zake, alafadhili, walio bora, la khiari, wazuri. Man salaka lailu, muda wa kuchunika usiku, minan nahari, katika mchana. Kuchunika anatumia insalakha, maana yake kuchuna. Salkhu ni kuchuna ngozi, lakini anakusudia muda wa kuondoka usiku ukaingia mchana, ndio makusudio yake. Thumma ala ashabihi wa itrati, kisha juu ya masahaba zake na jamaa zake, watabi'i maqalihi, na wafuasi wa maneno yake, akina sisi mimi na wewe insha Allah, wa sunnati, na sunna yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.